Matibabu yakiendelea kwa mgonjwa wa Ebola mjini Conakry nchini Guinea, moja ya nchi zilizokumbwa na ugonjwa huo kwa Afrika Magharibi. Huko Kailahun nchini Sierra Leone nako mgonjwa amefariki dunia. Tayari shirika la afya duniani WHO limetangaza ugonjwa huo ni dharura ya kimataifa ya afya ya umma baada ya kusababisha vifo vya watu zaidi ya 930 huko Liberia, Sierra Leone na Guinea. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Margaret Chan akatangaza baada ya kikao cha siku mbili cha kamati ya dharura ya WHO.
I am declaring the current outbreak of Ebola virus disease a public health emergency of international concern.
Natangaza kuwa mlipuko wa sasa wa Ebola unaibua hofu ya kimataifa katika afya ya umma.
The committee's decision was unanimous.
Kamati ilipitisha uamuzi huo kwa kauli moja. Nimeshauriwa kwamba unatambua hali mbaya na aina ya kipekee ya mlipuko huo na uwezekano wake wa kuenea duniani.
Its advice to me acknowledges the serious and unusual nature of the outbreak, international spread.
Sambamba na hilo, WHO imeanza hatua kudhibiti kusambaa zaidi kwa Ebola. Mathalan, hapa kwenye mpaka wa Guinea na Liberia wameweka vifaa vyenye maji yaliyowekwa chlorine ili watu waweze kunawa mikono kupunguza hatari ya kuambukizwa kirusi cha Ebola. Watoa huduma za afya nao wanahakikisha wanajikinga ipasavyo kwa mavazi maalumu na hata kupulizia dawa maeneo ambayo yalitumika kwa matibabu ya wagonjwa. Dr. Keiji Fukuda ni naibu mkurugenzi mkuu WHO akihusika na usalama wa afya. Yeye anaona elimu kwa wananchi ni muhimu zaidi kudhibiti Ebola.
So, for example, in communities, there are many opinion leaders. They may be religious leaders, they may be local leaders, but they are people who really shape the understanding and perspectives of communities, and it's important to reach out to them so that people really understand that this is not a mysterious disease and what are the proper steps that can be done to protect themselves and others.
Katika jamii kuna viongozi wanaoaminika zaidi, wanaweza kuwa wa kidini au wa mitaa, lakini wanahusika katika kuamua uelewa na msimamo wa jamii. Hivyo ni muhimu kukutana nao ili watu waelewe kuwa huu sio ugonjwa wa ajabu na wafahamu njia muhimu za kuchukua wajilinde wao na wengine.
Chief, where is the gentleman from the family? You see. Okay, so we can go, huh?
Nchini Sierra Leone tayari watendaji wa WHO wameanza kukutana na viongozi hao wa kijamii ili kuhakikisha wanapeleka ujumbe sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya Ebola.
Oh yeah, I have changed a lot of guys. We trained 14 from the Red Cross. I trained 6, so we have now 20 people.
WHO imetaka pia mazishi ya watu waliofariki dunia kutokana na Ebola yafanyike kwa kuzingatia kanuni za afya ili kupunguza hatari ya maambukizi.
Fatmata Kendo Momo.
Mathalan, wataalamu wa afya wasaidie shughuli hiyo, lakini wakati huo huo yazingatie tamaduni za eneo husika. Wakati hayo yakiendelea, WHO imeitisha kikao cha maadili ya kitabibu kubaini iwapo ni sahihi dawa ya majaribio iliyotumika kutibu wahudumu wawili wa afya dhidi ya Ebola inaweza kufaa kutibu na iwapo inafaa, nani apatiwe kwa kuzingatia idadi kubwa ya wagonjwa na kiwango kidogo cha dawa hiyo.